Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Kipindi kilicho mbele yako ni kipindi cha Zijue Lulu za Maisha. Maisha ni msongamano wa mambo mengi sana, na tunapokuwa tunaishi ni lazima tufahamu mambo mbalimbali yanayotupa elimu, yanayotufundisha, lakini pia yanayotufanya tuwe tuna ufahamu wa mambo mengi katika maisha yetu. Kwa hiyo katika hichi kipindi cha Lulu za Maisha kitakupa ufahamu, kitakupa elimu, kitakupa kujua na kitakupa mambo mengi ya msingi ambayo yatabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Siku hii ya leo nina ujumbe ninaotamani tushirikishane. Ninajua utanyanyua moyo wako, utanyanyua akili yako na ufahamu wako, na utakufanya usiwe mtu wa kawaida. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari ule wa 15 na wa 16 inasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali tunautafuta ule ujao. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yaani tunda la midomo inayoungama jina lake. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi zinampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sadaka kama hizi zinampendeza Mungu. Ngoja tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao wananifuatilia katika kipindi hiki cha Zijue Lulu za Thamani. Wabariki popote watakapokuwa. Yale ambayo Mungu umeyaweka kwenye moyo wangu unaotamani, Bwana wa majeshi, watoto wako wayasikie na yakajenga himaya ya ufalme wako ndani yao, na ukawape kutafakari na kuyaishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu, amen. Basi anayezungumza na wewe katika kipindi hiki cha Zijue Lulu za Thamani ni mtumishi wako, rafiki yako na ndugu yako, Mchungaji Daniel Anthony Kitua kutoka Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe wa leo, kichwa cha somo kinasema meza yako pale kazini sio ya kudumu, jipange kwa ajili ya kustaafu. Wapo watu wengi wanapokuwa na wadhifa fulani katika maisha yao wanakuwa wanafikiri kwamba wako mahali pa permanent. Biblia inasema hapa duniani hatuna mji udumuo. Maana yake sisi ni wapitaji. Mtu yoyote anapita, maisha yake sio ya kudumu. Kumbuka kuna wakati ulikuwa tumboni kwa mama yako, hatimaye ukazaliwa. Tumbo alikuwa na sehemu ya maisha yako tena, na baada ya kuzaliwa ukaishi huku duniani, ukaendelea kubadilika stage hata stage. Ulianzia ukiwa huwezi, unahitaji msaada kwa kila jambo. Mwisho ukaanza kukaa, ukaanza kutambaa, ukaanza kusimama, ukatembea, ukaanza kuwa chipukizi, ukawa kijana, ukawa mzee na kadhalika. Maana yake ni nini? Hii ni dalili ya kutuonesha ya kwamba hapa duniani hatuna mji udumuo. Kwa hiyo wadhifa wowote, chochote unachokuwa ukikiishi, amini ya kwamba hicho kitapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu hapa duniani ni ya muda tu na sio ya kudumu. Na hili likupe elimu na kukufundisha ili ujiweze kuyaishi maisha sawa sawa na majira kwa wakati wake. Mtumishi wa Mungu mwenye akili sana Solomoni anasema kwamba kila jambo huku chini ya jua liko kwa ajili ya muda na kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila tukio katika maisha yako linakupa kujua ya kwamba hili jambo ni la muda tu. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa na kiburi, huna sababu ya kuwa na majivuno juu ya vile ulivyo au juu ya yale unayoyafanya, huku ukijua ya kwamba hapa duniani tunapita tu. Haleluya. Kuna mfano mmoja niliwahi kusimuliwa na babu yangu zamani. Mfano huu unasema kulikuwa kuna mfalme mmoja. Huyo mfalme mmoja alikuwa ni mfalme maarufu sana na alikuwa na influence kubwa kwa watu, na aliona kila kitu kinawezekana kwenye maisha yake. Lakini akasema wakati wa siku yake ya kuzaliwa akatafuta wasanii mbalimbali, akawapa homework kwamba hebu siku hiyo ya siku yake ya kuzaliwa wafanye kitu ambacho kitamfanya akiwa na furaha aendelee kuona furaha, na akiwa na furaha wakati huo huo apate huzuni. Kwa hiyo watu kila mmoja alijaribu kufanya mambo anayoweza kuyafanya.
Na akasema ikiwa watu wote katika sherehe ile nitakaowaalika, wafalme wakuu wenye vyeo mbalimbali, watakapoweza kuungana na kile ambacho yule atakayekuwa amekifanya, basi mimi nitampa chochote anachokihitaji. Kwa hiyo watu wengi waliendelea kujiandaa, kila mmoja akatumia usanii aliyokuwa nao na ujuzi aliyokuwa nao kutengeneza kile kitu ambacho mfalme akiwa na furaha kitampelekea kuwa na huzuni, na akiwa na huzuni kitampelekea kuwa na furaha. Basi siku ya sikukuu yake ya kuzaliwa, kila watu walikuja kwa mbinu mbalimbali kutokana na taaluma zao na ujuzi waliokuwa nao. Basi watu walipitisha nguo, na zile nguo wakafikiri ndizo ambazo zinaweza zikabadilisha mudi ya mfalme. Wengine walitunga nyimbo za huzuni, wengine walifanya hivi na kile na kile na kile. Lakini mtoto mmoja ambaye alikuwa hana chochote, na yule mfalme aliweka shinikizo kali, akasema, ikiwa hamtafanya hichi ninachowaambia, basi nitahakikisha nyinyi wote niliowachagua itabidi mfe. Kwa hiyo kijana mmoja aliyechaguliwa akawa na huzuni kubwa mno, akafikiri nitafanya nini mimi ili
Yule kijana alisikitika kwa sababu alikuwa anaona kama anaonewa, lakini bahati nzuri kwamba yule kijana alikuwa ni rafiki ya mtoto wa mfalme.
nisife.
Kwa hiyo akamfuata rafiki yake mtoto wa mfalme akamwambia, baba yako bila shaka anataka kuniua bila sababu. Sasa mimi nina ufundi gani hata nilinganishwe na watu hawa kiasi cha kwamba nisiuawe? Rafiki yake akamwambia, usipate shida, wewe ninajua ni fundi wa kutengeneza pete. Tengeneza pete nzuri ya dhahabu, na ukishamaliza iletee kwangu, alafu nitakwambia nini cha kufanya. Yule kijana akachukua pete, akatengeneza pete yake ya dhahabu, alafu akamletea rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, basi hebu kaandike maneno haya. Akampa maneno ya kuandika. Rafiki yake akaenda akaandika kwa nakshi nzuri kwenye madini mazuri, akapachika kile kidude kwenye pete ya dhahabu. Siku ikawa imefika, siku hazigandi. Yule mfalme akaalika watu wengi kutoka maeneo mbalimbali ya dunia kutaka kujua kwake na kutaka kujua kwao watasikiaje ile taarifa. Nisikilize mtu wa Mungu. Walipokuwa katika hiyo taratibu ya kutaka kujua nini kinaendelea, ndipo watu wakapita kwa mbwembwe zao, waliokuwa wametengeneza magari haya, waliokuwa wametengeneza vitu vya thamani haya. Yule kijana pete yake yeye aliyoitengeneza akaiweka kwenye jaribosi, jaribosi ambalo linaonekana kama chafu hivi. Jaribosi kwa wale wasiofahamu, ni zile lizra au yale makaratasi yanayokaa kwenye sigara, au kwa wale wanaotumia kufungasha vitu vya kula zile foili. Kwa hiyo majaribosi yanafanana vile. Basi wakapita watu wenye mbwembwe waliovaa vizuri, lakini mfalme hakupendezwa navyo. Alipofika yule kijana akaulizwa, haya wewe umeleta nini? Kwa hasira kabisa. Yule kijana akaingiza mfukoni, akachukua ile pete akampa. Mlinzi akaambiwa fungua, akafungua, ikaonekana ni pete. Lakini haikujalisha kwa sababu ilikuwa ni dhahabu. Kilichojalisha na alichotaka kujiridhisha mfalme ni kitu gani kilikuwa kiko ndani ya ile pesa, ile pete, siri gani imefichika pale. Yule mfalme alipoitazama vizuri akakuta kuna maneno yameandikwa, na hili nalo litapita, na hili nalo litapita. Kwa hiyo mfalme alikuwa na furaha sana kufikisha miaka 50 ya uhai wake, lakini akagundua kwamba iko siku moja atakufa na furaha kama ile haitakuwepo, watu watakuwa na majonzi kwa ajili yake. Lakini jambo lile likamkumbusha siku moja mama yake mpenzi naye alikufa. Kwa hiyo yale mambo yakagusa moyo wa mfalme, na watu wote walipotangaziwa yale wakagundua kila ambalo linapita kwenye maisha ya mwanadamu basi litapita. Kwa hiyo yule kijana akapata zawadi nyingi na akawa sababu ya kuwaokoa wengine. Kwa hiyo katika eneo lolote unaloishi, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, ni kwenye biashara, kwenye mashamba, usifanye kama mtu ambaye utadumu milele. Fanya ukijua ya kwamba umeumbwa ili kupita. Kuna maeneo ambayo unapaswa ukae kwa muda mfupi na utapita kwenda maeneo mengine.
Ikiwa unafanya kazi, unaposhika wadhifa wowote na madaraka yoyote ya kiserikali na watu wakakuogopa wakakutetemekea, usiringe na kujifikiria kwamba we ni bora kuliko wengine. Kumbuka siku moja hiyo nafasi ulio nayo itapita.